Hawajengi hoja kwa kina na kuweza kutoa jawabu. Tafiti inathibitishwa na tafiti, hoja inavunjwa kwa hoja, lakini maneno ya usutwa hayaleti msaada kwa mgonjwa, hayaleti msaada kwa mtu mwingine. Unaweza ukawa na kejeli, unaweza ukawa unatukana, lakini mwisho uthibitishe unachokizungumza. Ukitembelea YouTube ya T.R Msigwa, kuishi bila VVU inawezekana. Leo tu ndo nimechoka, sikufanya kazi, maana nilikuwa na kazi zingine ambazo ni za utengenezaji, sikufanya kazi nzuri, lakini nikiwa ofisini angalau mtu mmoja wawili tunaona mabadiliko. Na ndio maana mtu mwenye ufahamu madhubuti hawezi kuwa na alama ya kujiuliza T.R Msigwa, kwa sababu anaona inakuja lugha moja tu. Alikuja dadangu mmoja kutoka Dodoma, tena anasomea udaktari, ndio kilichonikera zaidi, maana mtu anasomea udaktari haelewi hata anachopima. Sasa unashindwa kuelewa ni ule muhemko wa ugonjwa au ni ile pressure ya ugonjwa au ni mvivu wa kufanya uchunguzi wa kile anachokipima. Lakini kunisikia kwangu ye mwenyewe kathibitisha T.R Msigwa, imenilazimu nikasome hivi vipimo, kumbe vina react kila ugonjwa. Sasa kuna watu wengine hata leo wananitumia vipimo hivyo, Msigwa mimi ni positive. Hujitambui tu na hutaki kukubali ukweli ambao uko wazi tu, kwa sababu za kisiasa au sababu za uzuzu ndio zinakupelekea ushindwe kujua unachofanya ni kitu gani. Lakini kwa majibu haya ninayoyapata, nina kila sababu ya kuwa makini zaidi kuliko nilivyokuwa mwanzo. Nina kila sababu ya kuwasaidia Waafrika wenzangu, Watanzania wenzangu na waliokuwa katika hili bara la Afrika kuwa tuna suluhisho. Lakini bahati mbaya ni moja tu, tumekuja kuona tija ya chai hii na mafanikio makubwa chai hii kipindi cha jua, sio kipindi cha mvua, na inastawi na inaboreka zaidi katika kipindi cha mvua. Kwa hiyo vijana wamenihakikishia T.R Msigwa tumepata kiwango kidogo sana. Tuwe wavumilivu na tuendelee kumwomba Mungu atufikishe nyakati za mvua. Tukifika wakati za mvua tutapanua wigo mkubwa sana ili kuweza kuona tumewezaje kupata jawabu zuri zaidi, kwa sababu hao wote niliowapa ni siku moja, siku mbili. Sasa kama kuna mtu nilimpa baada ya siku moja, siku mbili, tunakupa miezi mitatu. Maana miezi mitatu maana yake tunataka kufuatilia ndani ya miezi mitatu kitu gani kitaji.